Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.
Hello Tanzania, mambo vipi? Kama kawa kama dawa kutoka Bidayo TV, kama kawaida yangu, kikubwa cha msingi unatakiwa usubscribe TV yetu, twende sawa. Unajua leo nipo sehemu gani? Nipo sehemu pande fulani hivi za kujidai, wanaitaga LIVINGSTONE HOTEL, wengi wanapenda kuita Malaika. Umenipata hapo. Siku ya leo mwanangu, na bonge la dude, video fulani linapigwa ndani ya Malaika Hotel, si unaona babu? Ukifika Bagamoyo, cha msingi unaulizia fulani hivi Malaika, afu utapelekwa bonge la hoteli, kila kitu kipo baba. Twende pamoja mdogo mdogo, tujue kuna kitu gani na video ya nani, au sio?
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
Kutoka Malaika Hoteli nimesimama vizuri, wananitaga Saidi Ndimbwa, wengi wanapenda kuniita Mzalamu Mbishi, kama dawa na Bidayo TV unaoiangalia sasa hivi. Hapo mwanangu, nilikwambia kuna bonge la video fulani kinapigwa wa mchizi nini hapo Swahili Hapo Film wa jamaa ndo alosimamia mpango mzima, na hapa nipo na mtoto mmoja mzuri amejiachia mewani fulani. Unajua huyu ni nani? Mimi sijajua. Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Okay, shwari, naona upo katika mpango wa video, si ndio?
Yeah.
Okay, katika video ni kama nani labda?
Mimi ni kama girlfriend wake.
Jamaa ndo girlfriend wake, si ndio?
Yeah.
Na pia katika video umecheza kama nani humu ndani?
Video queen.
Okay, upo kama video queen, si ndio?
Yeah.
Yaani imekuwa bomba kwanza mtoto mchizi kwanza mtu wake afu la pili ndo video queen. Labda mchizi anaitwaga nani?
Anaitwa Vidonda Donda.
Madonda donda ndio.
Madonda Donda.
Haina noma, pamoja nini? Sisi wewe unaionaje labda kuanzia hii nyimbo yenyewe kwanza?
Yaani naiona iko bomba sana. Kwanza inanihusu.
Kumbe mzigo jamaa kapiga special ile. Basi haina noma.
Yeah, poa.
Basi poa, tupo pamoja kama kawa kama dawa, tupo pale pale Malaika Hotel, wengi wanapenda kuita Livingstone. Nimesimama imara, asante sana Bidayo wa kuniweka safi mzee, bado tupo
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
kama kawa kama dawa, ni ile ile sauti ya mwanao fulani wananitaga Saidi Ndimbwa, wengi wanapenda kuniita Mzalamu Mbishi. Katika kipindi kile kile cha Bongo Celebrate niliwaambia leo nipo pande za kujidai. Wengi wanapendaga kuita Malaika Hotel, lakini mimi napendaga kuitaga nini ujue mjomba, Livingstone, maana kuna bonge la bango hivi. Umenikamata eh. Alafu kama mpango ni ule ule mwana mchongo si ndo ule pale. Kuna mwana alionyesha kidude chake katika bonge la hoteli nini, lakini mzee mzima nikapita pita hivi nikakutana na meneja nini, tukaongea mawili matatu na kuelekeza mwanangu wa huko kokote unaweza ukafika. Basi twende pamoja tukaongea mawili matatu na meneja atuelekeze fulani kuhusu hoteli, afu watu wengine wakadondosha vitu kibao kama kuna mavideo manini mnaweza mkaja nini hapa naga noma babu.
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
Hello Tanzania, mambo vipi? Bado nipo pale pale Malaika Hotel, wengi wanapenda kuita Livingstone. Najua unanitazama vizuri mwanangu kupitia Bidayo TV. Kikubwa sasa usubscribe ukawa wa kwanza kupata update zote za Bidayo TV. Wanamwitaga yule yule Saidi Ndimbwa, wengi wanapenda kuita Mzalamu Mbishi. Na hapa nimewaletea kiongozi nini, huyu ni meneja wa Malaika Hotel nini, atatuambia mawili matatu kuhusu hoteli yao, na pia wanaweza kuwaelekeza watu wasiopajua Bagamoyo. Unajua kuna watu wengi wananitazama Tanga, Dodoma, kote na kote na mpaka nchi za jirani mwanangu. Ukiingia Bidayo TV kila kitu utakikuta, si unajua. Meneja, mambo vipi?
Safi, habari yako bwana?
Poa, pole za majukumu.
Asante ndugu yangu.
Mimi ni mara ya kwanza kuja leo Livingstone hapa Malaika. Unajua nimekuta tofauti kidogo. Mimi mara nyingi najuaga hoteli za Bagamoyo ni zipo simple simple. Sasa nikakuta kumbe kuna nyumba nyingi sana hapa zimejiweka. Labda sijajua utaratibu wa hizi nyumba kwa kuanzia moja, labda mnapokeaje wageni labda kwa nyumba tu nyumba au chumba tu chumba?
Hapa ni chumba tu chumba.
Chumba tu chumba.
Yeah.
Imekuwa vizuri na mna uwezo labda hii Livingstone mnaweza mkapokea labda wageni wangapi au mia ngapi? Sometime kuna vyuo vinaweza vikatoka kufanya survey zao wakaja pande kama hizi za Bagamoyo afu wakawa zaidi ya 200, 300 na wakaja labda kuchukua vyombo kwa pamoja. Labda sijui huwa mna uwezo kuwa kuna watu wangapi mnaweza mkawapokea kwa mara moja.
Yeah, kwanza hoteli yetu imegawanyika katika huduma mbalimbali.
Tuna huduma ya ukumbi, tuna huduma ya vyumba, tuna huduma ya entertainment ambayo ulikuwa unaongelea. Tuna sehemu ya beach, tuna sehemu ya swimming pool pale, tuna sehemu ya diving, tuna sehemu ya camp, mtu anaweza kuweka camp kule mbele. Na huduma yetu ya vyumba hapa ni inaendana kutokana na uwezo wa mtu alionao. Tuna double, tuna single, tuna twin. Kwa hiyo mtu anakuja kulingana na kile anachoweza, anachokiona anaweza kutumia. Kwa hiyo vyumba vyetu ni vizuri, ni vyumba katika eneo lote la Bagamoyo huwezi pata vyumba kama hivi. Ni vyumba ambavyo vimetengenezwa katika mazingira ya kihalisi na hayana tatizo. Ni vyumba vizuri sana. Unaweza ukazunguka mpaka Dar es Salaam ukakosa vyumba kama hivi. Ni hapa Bagamoyo, ni Livingstone Hotel tu.
Unajua nimefurahi kusikia kumbe kila kitu hapa kwa wale wanaotengeneza show kubwa, yani ya msanii wowote wakafanya entertainment imemwagika, sijui kama kuna vikao nini, kumbe kila kitu kipo hapa. I say mimi sijajua, mimi nilijuaga tu unakuja labda unakunywa kunywa unalala nini, kumbe kila kitu nakuta. Kama beach ni opposite na beach kabisa, kuna swimming unaweza ukaogelea, na pia kwa wageni wowote wale wenye uwezo mkubwa mdogo fulani katikati, kumbe kila kitu kipo. Labda wewe unawaambia nini watu wanakutazama leo kuhusu hoteli yetu?
Hoteli yetu ni nzuri, ina huduma nzuri, ina huduma ya kisasa. Tunaita katika standard service. Tunahudumia aina yote ya binadamu aliyoumbwa humu duniani. Iwe hata akija rais anahudumiwa, akija tajiri, hata Bill Gates akija anahudumiwa. Yoyote yule, tuko katika standard inayotakiwa. Huduma yetu sisi ni international. Ni ile huduma ambayo ukija ukiguswa utoki, kesho utarudi, utaenda kuita na wenzio waje. Kwa hiyo sisi tunatoa huduma standard na VIP.
Okay, kumbe wanangu kuanzia loko katikati mpaka VIP wote hapa wanapata kupitia hoteli ile ile. Unajua hoteli gani babu? Kama hujanipata ni Malaika Hotel. Wengi wanapenda kuita Livingstone. Labda meneja, kuna kitu nataka nijue kitu kimoja labda. Sasa Watanzania wamekuangalia, labda Kenya, Uganda wamekuangalia, kwa sababu uzuri wa channel yetu Bidayo TV kuna watu wapo Marekani, wapo wapi, wote wanakutazama. Na kama wanakutazama one day wanaweza wakasema sasa leo tunataka twende hoteli ile pale. Wanafikaje? Labda kwanza ma email, mawasiliano kiufupi kwa yote yani.
Yeah, tuna contact mbalimbali, tuna namba za simu. Unaweza ukaja ukawasiliana na sisi kupitia namba 0756 22 45 39. Unaweza kuja tena namba 0655 94 80 66. Ukaja tena namba 0652 35 64 03. Email yetu sisi ni info@livingstone.tz. Yeah.
Asante sana meneja, nimekupata. Email mmeambiwa ndo ile ile, unaambiwa www.livingstone.co.tz, na imani umefika. Unajua kila kitu cha raha zote utakupata. Naomba uje moja kwa moja Livingstone Resort. Aise meneja, mimi nimekupata, nashukuru. Labda unaweza kuambia nini wale kwa upande wa wasanii? Unajua kuna wasanii wanatamani kuja Bagamoyo kufanya show zao kubwa, kuandaa show, alafu wanaogopa sababu toka kuna mahoteli fulani toka yameharibika, hamna tena hoteli nzuri ya kufanyia show zao. Inawezekana labda unawaambiaje wasanii hao kuja kutengeneza show zao Bagamoyo? Na Bagamoyo kwa kipindi hiki kikweli hamna show nzuri inayovutia, labda unawaambiaje?
Tunawakaribisha sana sisi, tutapokea tu, haina shida. Tunawakaribisha sana, tunapokea hizo entertainment zozote ambazo wasanii ambao wanaona inafaa kuja kufanyia Bagamoyo, tunaomba aje Livingstone Hotel tushirikiane.
Ah, e bwana, kumbe entertainment yote ipo hapa. Mmeambiwa kwa wasanii wote wa kutengeneza show, kuna wale vibabo mababezeshe wa kutengeneza show, wanaambiwa waje hapa hapa Livingstone, watatengeneza show nzuri, watu watakula vizuri, watalala vizuri, kila kitu kipo hapa. Asante sana Bidayo TV kwa kunitazama. Kikubwa usisahau kusubscribe TV yetu, utakuwa umeingia moja kwa moja Bidayo TV. Mimi ni yule yule wanamuitaga Saidi Ndimbo, wengi wanapenda kuniita Mzalamu Mbishi, na waache nao anawaaga meneja nini? Meneja unawaagaje ndugu zetu?
Yeah, mimi kwa kwangu ni kuwakaribisha. Tunawakaribisha sana Livingstone Hotel Malaika, wakaribie waje kuona uhalisia wa Bagamoyo, waje kubwaga moyo hapa. Hapa ukija unabwaga moyo vizuri tu, hamna tatizo. Tunawakaribisha, kuna chakula kizuri, Tuna malazi mazuri, tuna vyumba vizuri vya mkutano, tuna beach nzuri, tuna swimming pool. Ukija na familia tunakaribisha sana. Karibuni.
Asante, tupo pamoja. Basi tunazidi kuendelea na Bidayo TV na bado tupo pale pale wanaitaga Livingstone Resort. Yaani ukija hapa kila kitu utakipata. Asante.
Ndani ya Bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
Hey, kama kawa kama dawa umenisoma mzazi. Unajua nimepita pita nini fulani fulani sana nikutana na mchizi fulani, mchizi kani kibekuna hivi namuona mchizi ndo kama yeye ndo kama ele katika ile ngoma ngoma sijui nini umesoma eh. Bado tupo pamoja pale pale Livingstone au Malaika Hotel. Ni yule yule wanamuita Saidi Ndimbwa, wengi wanapenda kumuita Mzalamu Mbishi, na TV yako ndo ile ile Bidayo TV. Kikubwa mwanangu usisahau kusubscribe nini hapo na pale pale nini. Umenikamata. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh, niambie mda.
Ah, mzuka mzuka mwanangu anaitwa nani?
Naitwa Handsome Madonda Donda aka Como Star.
Ah, huyu mwamba anaitwa Enza Madonda Donda aka Como Star. Labda katika hii nyimbo ni kama nani na nani na nani na nani mwanangu?
Ya, mi ndo mtunzi, mi ndo mwandishi, mi ndo niloimba humo ndani. Yani everything nimemaliza mi mwenyewe pale kwenye studio za nani Baba Baisa.
Kumbe mwana mzigo unaoshtua leo pande za hoteli fulani hivyo wanaita Livingstone. Kumbe huyu mwamba yeye ndo mwenye ngoma yake aitwa Handsome Madonda Donda. Umenisoma. Sasa Handsome Madonda, hii ngoma imefanyika kampuni gani?
Hii ngoma imefanyika kampuni ya Swahili App. Ndo aloshoot kideo ya hivyo.
Ndani ya wanasema si director nani?
Director anaitwa Saidi Ndimbwa.
E bwana, kumbe mzigo umeipiga Swahili Apple Film pale, alafu kumbe akiwa chini ya director wao Saidi Ndimbwa, mimi simjui aka sije nikajifanya kama namjua fulani hivi.
Mia 7 nipe heshima yake, nipe heshima yake.
Labda unawaambia kitu gani Watanzania wategemewe nini kupata hiki kichupa?
Sio KD, sema D 700.
In short ni kwamba kazi ya ukweli, kazi imeenda shule, kazi inasomeka.
Yaani mimi naweza nikakukabidhi wewe 7B, wewe nikakukabidhi 7B.
Yani kitu mstari kama lula, yani wasubirie tu kuona kazi ambayo imefanyika na imani wataipenda kwa sababu kazi iko fresh.
Kiipata picha ninayoitoa humu, mimi naacha kushuti.
Ah, mzigo unaitwaje?
Mzigo unaitwa Kaparamiwa.
Asante sana kupitia Bidayo TV. Nipo pande za Malaika Hotel, wengi wanapenda kuita Livingstone, nikiwa nimejiachiaje mara nimejidondoka swimming pool, mara nimejidondoka huku. Na TV yako ndo ile ile Bidayo TV. Asante sana, ngoma ndio Kapalamiwa, afu mzigo umepigwa na mjomba wetu anaitwa Sima Donda Donda katika studio kubwa hivi wanasemaga Baisa. Ikiwa chini ya pale gadi kwenye kipande cha kivideo kuna mzigo anaitwa Swahili Apple Film, ndio umefanya ule mzigo chini ya director wao sijui nani, mimi sitaki nimjue sana. Kama kawa kama dawa. Cha msingi usisahau kusubscribe, tutawaletea video nyingi mpya mpya kwa mnatambulishwa hapa kipindi wana shoot, alafu baadaye ndio mnakuziona zikitupiwa. Asante sana, asante sana Malaika Hotel kwa kuniweza leo kujiachia pande hizi kwenye kibaridi baridi pale. Asante sana Bidayo TV kwa kuniweka safi nikanajiachia. Asante sana.
Ndani ya Bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
Kama kawa kama dawa, bado tupo na mchizi yule yule wanamuitaga Madonda Donda. Madonda, labda unaambia nini kuhusu labda kampuni uliofanyia kazi, labda kwa ubora wake na kila kitu, labda unaambia nini Watanzania ili mradi wanaotaka kufanya video zao na siku moja pia waje kufanya video katika hiyo kampuni unaofanyia video siku ya leo?
Yani in short mi tu naweza kusema hii kampuni ujue, yani tangu mi nimeanza kuzunguka kwenye hasa hizi kampuni za kufanya video, sawa, sijaona kampuni ambao wanawajali watu ambao wanaenda japokuwa wana shida za kusaidiwa, kwa sababu shida haziishi, shida zipo tu. Mtu anaelewa utu, anakufanyia kama mtu. Yani hicho ni kikubwa kwanza. Tumefika, tumepokelewa fresh, yani everything sisi tumejulia huko, kwa sababu hata jinsi tulivyokuwa tunakuja huku tulikuwa yani hatujui tutakaa vipi, tutaishiishi vipi, lakini tulivyofika wametupokea fresh, tumeishi vizuri mpaka tunakamilisha kazi yetu, na kwa sasa nini, kazi iko jikoni inatengenezwa, unaona. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anataka kufanya kitu kizuri kwa ubora, kwa muda wowote ambao yeye atahisi kazi yake akikaa itakuwa iko tayari, huku ruksa tu aje nini fresh, anajiachia kama kwao anavyokaa fresh mpaka kazi ikikamilika, mambo yanakuwa kwenye mstari ulionyoka. Kwa hiyo yani hivyo, yani yoyote yule mwenye kazi yake anaweza kuja, atapiga namba hizo nini, mshikaji atawaambia hapa.
Jamaa anakwambiaje kuwa Swahili Apple amempokea vizuri na amefanya vizuri mpaka sasa hivi na ametulia kama kwake. Kikubwa kama msanii unataka kufanya video kupitia Swahili Apple, namba hizo hapo chini zilizoandikwa maoni au ushauri, ukipiga hizo hapo umekutana na mchizi atakuelekeza nini ufanye.
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
Kutoka Bidayo TV tena. Bado nipo pale za Livingstone na nilipokuambia kitu, kuna mchizi ndio kumuona muda wote alikuwa anashika kamera anamka nazo niko DOP ni. Umchizi bwana, nikawa nimtafuta afu mwana nimbishi, afu mimi namjua kitambo kwa sababu katika hizi harakati. Bwana, mambo vipi?
Bana, baridi kabisa yani. Ngai ngai yani.
Watanzania watakufahamu unaitwa nani mwanangu?
Da, mwanangu mimi Yasin Ndende.
Dao mwanangu, kumbe wewe Yasini Ndende. Sikani ule Ndende ni mwanao.
Hapana, yani sema labda inawezekana ikawa ukoo, huwezi jua labda.
Mwanangu Ndende, kuna mchizi huku naye anaitwa Ndende mwanangu. Wewe mwanangu umekuja hapa leo kama nani labda?
Mi nimekuja kama kameramani kushuti na nimekuja na kampuni yangu, yani kampuni ndio imenileta hapa kuja kufanya kazi.
Ah, okay. Mwanangu kumbe huyu mchizi kameramani na kampuni yake ndio imemleta. Sijui kampuni gani mimi sijui. Labda kampuni yako inaitwaje?
Kampuni yangu imenileta mimi ni Swahili Apple. Swahili Apple ndio amenileta, ni Swahili Apple ndio amenifanya nifike maeneo haya. Ndio hivyo yani.
Labda unaonaje sababu labda unaionaje kampuni yako na labda unaonaje kuhusu kazi, sababu sometimes kampuni zikapokea kazi afu kumbe kazi ikawa sio nzuri, mmoja kamera anasema ah, hii kazi kampuni umeipokea kwa sababu labda kuna hela fulani umetoa. Labda unaichukuliaje kampuni yako, labda umelee kwa ajili ya kazi na wanavyozipokea?
Kazi ziko poa, yani ukiona kazi yako Swahili Apple umekubali kuifanya ujue kazi fantastic. Hatuwezi tukafanya kazi mbovu, yani mtu ambaye umeleta kazi mbovu, kwanza tunakuwa tunaizalilisha kampuni. Unazalilisha kampuni alafu unakuwa usogei sehemu ambayo unaihitaji. Sijui unaelewa eh? Kwa hiyo unapofanya kazi, yani ukiona kazi imekubalika, ni Swahili Apple umesema yes tunafanya kazi, ujue kazi hiyo iko vizuri yani. Sio kwenye music tu, hata film. Yani ukiona kwamba Swahili Apple wamesema tunasimama sisi, kwa sababu Swahili Apple ikitaka kutoka inatoka na cameraman, inatoka na director, inatoka na kila kitu yani, mtu wa taa, boom, nini, kila kitu. Kwa hiyo hivyo yani, ukiona mpaka production nzima imehama kuja huko, kazi iko poa.
Yasini Ndende, mimi nimekuelewa kitu fulani. Kumbe amini Swahili Apple sio wanafanya tu video za muziki, pia wanafanya na filamu, si ndio?
Yes, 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 wanafanya na film.
Labda kuna filamu gani labda Swahili Apple walishawahi kuitoaga hiyo?
Da, ziko nyingi yani, siwezi nikakwambia moja au mbili au tatu. Ziko nyingi yani, nyingi sana yani.
Labda tufanyie kama meni fulani kama tatu mbili, afu umesimama mwenyewe kama kameramani.
Ah, bwana, yani naweza nikasema ni kama Litasa umefanya hiyo, ni kampuni ndo iliitwa kule, tumeenda Mbeya, tufanya kazi nyingi sana. Kifupi ndo hivyo yani.
Kumbe Swahili Apple inaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano labda wewe unaambiaje watu wa mikoani kama hivyo, kumbe Mbeya waliwachukua na wakafanya kazi. Labda watu wengine wa mikoani unawaambiaje kuhusu swala zima la Swahili Apple, wanaweza wakaja, labda wafanyeje mpaka wapate Swahili Apple?
Kikubwa ni mawasiliano tu, kupata mawasiliano alafu ndo unakutana nao yani. Swahili Apple unakutana na, huwezi ukakutana na mimi, utakutana na uongozi, watakupa utaratibu wa kazi, jinsi wanavyofanya kazi, tunavyofanya kazi sie tunaenda kufanya.
Bwana, kumbe Swahili Apple wanafanya kazi kokote, kumbe wanapiga bongo movie, wanapiga si video na kila kitu. Kikubwa labda niwaambie kitu kimoja, kuna namba hapo chini zinatembelea, umenisoma? Kamata hizo namba, piga simu, utapata na uongozi mzima wa Swahili Apple, alafu atakuja Fumchizi pia utamuona katika mambo yake kuseti seti makala ni. Kikubwa mwanangu, usisahau kusubscribe TV yetu ye, wanaitaga Bidayo TV. Labda unawaambiaje Watanzania wanakutazama?
Unajua siku zote maneno hayaongei, vinavyoongea ni vitendo. Wakae waangalie kazi zinazofanywa. Yaani hatufanyi bora kazi, yani tunafanya kazi bora. Kwa hiyo asiwezi nikajisifu kwamba da mwanangu mimi nakimbia sana, lazima nimsifu na anayenikimbiza nyuma. Umeona? Kwa hiyo kaa waangalie vitu vinavyofanyika, wenyewe watasalute kwamba useme Swahili Apple salute.
Tunashukuru. Labda Watanzania unawaambiaje kwa swala la video ya leo ulioifanya, wategemee kitu gani katika hii video?
Amazing yani. Yaani siwezi nikaongea yani. Subiria utaiona hapa hapa Bidayo TV, utacheki mzigo.
E bwana, mzigo tumeambiwa bonge la kichupa yani, afu Swahili hapo ndo pale kati kama kawa, afu Yasini Ndenda ndo katika mambo yake ya kuvuta vuta. Asante sana, tupo pamoja mtaa kwa mtaa kama kawa, tupo pale pale wanaitaga Livingstone, wengi waita Malaika.
Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.